Zaburi ya 63. Tayari kwenda kumsalimu Bwana. Ndio inavyosema hii kwamba nafsi yangu inakuonea kiu. Ni kutokana na kiu iliyoko ndani yangu, ni kutokana na shauku ambayo ninayomuonea nayo Bwana, naiona kwake Bwana, kiasi cha kwamba singependa na singetaka kitu chochote kikawa pingamizi kwangu kwa ajili ya kuweza kuja kuweza kumuona Mungu wangu asubuhi ya leo. Anasema huo mstari wa pili, ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu. Shauku ya moyo wangu ni kumtazama Bwana katika patakatifu pake, ili niweze kusema naye, niweze kufurahi naye ninapomsikia naye akisema na mimi. Na anasema kwamba nizione nguvu zako na utukufu wako. Ninapokuwa mbele zake ndipo ninapoona nguvu zake, ndipo ninapoona utukufu wake, ninapojihudhurisha mbele zake. Na siku zote shetani hutengeneza mazingira ili ya kuweza kuuzuia utukufu wa Mungu usije ukatujilia na tusikae katika utukufu huo, na wala nguvu zake zisionekane kwetu. Lakini Mungu wetu fadhili zake ni njema kuliko uhai. Kwa uweza wake na kwa mamlaka yake anatuwezesha kukaa katika hema yake. Anasema midomo yangu itakusifu, kiu na shauku ya moyo wangu na kinywa changu ni kumsifu Bwana. Kinywa changu kibaki kikinena maneno yake, ndiyo furaha ya moyo wangu. Anasema ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai. Sina jinsi ya kumbariki Mungu, maana sina fedha wala dhahabu, wala sina kitu cha kuweza kumtolea, lakini nitambariki Mungu wangu kwa maneno ya kinywa changu, kwamba kila kitakachotoka katika kinywa changu kibebe baraka kwake. Basi nitakuwa nimelisifu jina lake na nimemsifu kwa maneno ya kinywa changu, kwa zaburi na kwa kuimba. Maana jina lake ndivyo nitakavyoliinua, na nitainua mikono yangu pia mbele zake, nikisema wewe ni Bwana na wewe ni Baba. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Yaani kukaa ndani ya Bwana mpaka kama vile mtu umekula nyama ya mafuta mpaka unasikia imekinai, yaani unasikia umeshiba, imekinai, yaani kwamba umetosheka. Hiyo ndio shauku ambayo ninayo asubuhi ya leo kwa ajili ya Bwana wangu, kwamba ni mwabudu mpaka nisikie kwamba nimeshiba ile ibada, nimsifu kwa kinywa changu, kwa midomo yangu iliyojaa furaha. Furaha kwa sababu yeye ni Mungu wangu, furaha kwa sababu yeye ni Bwana wangu. Nimemkumbuka nikiwa kitandani na nimemshukuru kwa kuwa ameniamsha, na nimemshukuru kwa sababu amenisimamisha. Nimebaki nikimtafakari yeye usiku kucha katika makesha yote ya usiku. Kila ukilala ukiamka unawaza kwa ajili yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye amekuwa msaada wangu. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa kimbilio langu. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa ni Bwana wangu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio amekuwa kinga yangu. Ni kwa nini? Kwa sababu yeye ndio amekuwa Mwokozi wangu. Na kwake yeye ndio nayekimbilia, maana yeye ndiye msaada wangu. Na ni kwa sababu, kwa nini nakimbilia kwake? Kwa sababu uvulini mwa mbawa zake ndiko anakonificha, nami ndiko ninakoshangilia. Siwezi kumshangilia Mungu ninapokuwa nje ya mbawa zake. Ni ndani ya mbawa zake ndipo ninapomshangilia. Na ndiyo maana nafsi yangu inabaki ikimwandama yeye, na mkono wangu wa kuume, mkono wake wa kuume unanitegemeza. Ndiposa katika kunitegemeza na kunificha katika mbawa zake, wale waifuatayo nafsi yangu ili kuiharibu wataingia pande za nchi zilizo chini. Watatolewa wafe kwa nguvu za upanga, watakuwa riski ya mbwa mwitu. Bali mfalme atamfurahia Mungu. Nitabaki nikisimama nikimshangilia Mungu wangu pasipo kukata tamaa, pasipo kuanguka, pasipo kuishiwa nguvu. Na hata kama nafsi yangu itaazimia, bado Bwana ataniinua na kunitia nguvu. Anasema mfalme atamfurahia Mungu, na kila aapaye kwa yeye atashangilia. Ni maneno ya kinywa changu, nimeapa, hicho ni kiapo. Sitaacha kumsifu Mungu na sitaacha kumfurahia Mungu wangu kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya mashutumu, kwa sababu ya mitazamo, kwa sababu ya kukataliwa, kwa sababu ya kukimbiwa, kwa sababu ya chochote. Niwapo peke yangu nitamsifu Bwana na kumfurahia mfalme wangu. Niwapo katika dhiki nitamfurahia Bwana na kumsifu Mungu wangu. Ninapo katika shida nitamfurahia Bwana na kumsifu. Na hata ninapopita katika maji mengi kama ninayoyapita sasa hivi, sitaacha kumsifu Bwana. Maana ni katika kumsifu na kumfurahia mfalme ndiposa sitazama. Maana makusudi ya mawimbi ni ya kwa ajili ya kuzama, yameachiliwa kwa ajili ya kuzamisha. Lakini furaha ya moyo ndani ya Bwana, ndani ya Kristo Yesu, inayoleta shangilio la ndani na inayoleta sifa mbele zake, ndiyo inayoinua mioyo yetu. Wacha asubuhi ya leo vinywa vyetu vikamsifu Bwana, na wacha asubuhi ya leo nikafumbe vinywa vya watesi wangu. Wacha asubuhi ya leo kinywa changu kikakuinue Bwana, na wacha asubuhi ya leo vinywa vya maadui wa huduma yako vikafumbwe kuanzia leo. Wacha asubuhi ya leo kinywa changu kikakuabudu wewe, na wacha asubuhi ya leo vinywa vya watesi wangu vikakome kunena. Wacha asubuhi ya leo kinywa changu kikalihimidi jina lako, na wacha asubuhi ya leo vinywa vya watesi wangu vikafukiwe kaburini. Wacha asubuhi ya leo kinywa changu kikakuinue mfalme wa wafalme, na wacha asubuhi ya leo vinywa vya watesi wangu vikakomeshwe na mkono wako ulio hodari. Wacha asubuhi ya leo kinywa changu Bwana kikaliinue jina lako, na wacha asubuhi ya leo vinywa vya watesi wangu vikakome kutamka jina lako. Wacha asubuhi ya leo kinywa changu Bwana kikakuinue wewe mfalme wa wafalme, na wacha asubuhi ya leo vinywa vya watesi wangu vikaangamizwe. Wacha asubuhi ya leo kinywa changu Bwana kikakusifu wewe Bwana. Wacha asubuhi ya leo vinywa vya watesi wangu vikainame chini kwa aibu. Wacha asubuhi ya leo kinywa changu kikakubariki Mungu, na wacha asubuhi ya leo vinywa vya watesi wangu vikateketee moto. Wacha asubuhi ya leo kinywa changu Bwana kikalisifu jina lako tukufu. Na wacha asubuhi ya leo kila ulimi ulionena vibaya kwa ajili yangu ukahukumiwe kuwa ni mkosa. Wacha asubuhi ya leo kinywa changu Bwana kikakuhimidi mfalme. Na wacha asubuhi ya leo vinywa vya maneno machafu yaliyotamkwa dhidi yangu vikasimame mbele ya hukumu yako asubuhi ya leo. Wacha asubuhi ya leo Bwana kinywa changu kikakuabudu wewe mfalme wa wafalme. Na wacha asubuhi ya leo vinywa vya watesi wangu vikasiribwe na kuwekewa zege juu, visitamke tena jina langu, visitamke tena huduma yako, na visitamke tena utumishi wangu, na visitamke tena maisha yangu. Wacha asubuhi ya leo nikakuabudu wewe uliye mtakatifu wa watakatifu, Wacha asubuhi ya leo ukomo wa kila aliye kinyume na mimi ukakome leo. Wacha asubuhi ya leo kinywa changu Bwana kikakusalimu wewe Bwana, na wacha asubuhi ya leo Baba yangu vinywa vya wasio haki vikakomeshwe.